Yes bana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi mwanamichezo, mambo vipi mwanafamilia wa NiyakoTV, karibu sana tuweze kuzungumza yale mengi zaidi ya kimichezo. Kila ni siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi Januari tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Tukikutana hapa kila siku huwa tunazungumza yale yote ya kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini bila kusahau zile tetesi mbalimbali zinazo trend, lakini pia habari ambazo zimekwisha kujiri, zile ambazo zinatarajiwa kujiri, lakini pia na ambazo tayari zimekwisha kujiri. Tunakutana hapa na mashabiki pamoja na wachambuzi nguli wa michezo wa kandanda kutoka hapa nyumbani Tanzania. Leo tuko maeneo ya Tabata, nipo na mchambuzi Charles, tutakuja kuzungumza naye mengi zaidi ya kimichezo, hasa hususan tukijua leo Tanzania ama mwakilishi mwingine katika michuano ya CAF Champions League. Huu ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa ngao ya jamii, lakini pia ni mabingwa tuseme ni back to back kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini leo kwenye kundi lao wao wako nafasi ya pili na wanakwenda kuvana dhidi ya Al Ahly. Wenyewe hawa wakiwaita ni mafara kutoka kule nchini Misri. Katika mchezo mwingine wa CAF Champions League, mchezo wa kwanza kule mjini Alexandria ulitamatika Young Africans akaweza kufungwa magoli mawili, lakini leo pale Guantanamo Zenji katika visiwa vya marashi ya karafuu Unguja Zanzibar, ni Young Africans anawakaribisha Al Ahly. Je, mechi iliyopita aliweza kuionaje? Lakini pia tutaangalia kwa upande pia wa mchezaji mmoja mmoja performance katika mchezo uliopita, lakini pia takwimu kwa ujumla, historia Young Africans kukutana na mpaka sasa tunasema ni mara ya tano amepoteza tangu akutane na Al Ahly katika michuano hii, katika michuano kwa maana ya CAF. Karibu sana, mimi naitwa Official Mutra Msanoaji, behind the camera ipo ni Director Alpha. Karibu sana, nimekwambia nipo na mchambuzi Charles na kuzungumza naye mengi zaidi ya kimichezo. Bwana Charles, kwema?
Kwema bro.
Mambo yanaendaje?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za weekend bwana?
Ah, salama tu, sijui wewe huko.
Mimi niko vizuri na umevaa jezi ya Ajax, timu moja hapo fulani hivi ambayo inalikuwa inasumbua sana.
Miaka ya 90, 95 ilikuwa nasumbua sana. Kina Patrick Kluivert ya. Yeah.
Eh bana, tunakutana leo tena bwana ndugu yangu. CAF Champions League leo Guantanamo, Unguja visiwani Zanzibar. Tuangalie kwanza mechi Young Africans, pengine mchezo ule watu wengi walitegemea pengine. Unajua Young Africans ugenini kihistoria amekuwa akifanyaga, nasema alikuwa anashangaza watu wengi kupata matokeo pia ugenini, lakini ameenda mjini Alexandria dhidi ya Al Ahly akaweza kupasuka chuma mbili. Leo sasa ipo katika ardhi ya nyumbani. Kwa ujumla mchezo wa leo tutegemee unaona kuwa ni mchezo wa aina gani?
First of all, kwanza mchezo unaenda kuwa mgumu. Ni mgumu lakini ni uhitaji wa alama tatu kwa pande zote mbili. Lakini pia ni uhitaji wa alama moja kwa National Ahly kama plan B ya ugenini. Ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, mchezo ambao wa kusisimua na ni mchezo ambao unaweza ukatoa hatima ya mmoja pamoja na hatima ya timu nyingine. Nikisema hatima ya timu ya kwanza, I mean National Ahly kupata ile tiketi ya qualification ya moja kwa moja kama group leader. Na Young Africans na yeye anahitaji kushinda huu mchezo ili mradi kujiwekea yale mazingira mazuri zaidi ya kufanya nini? Ya kuqualify kuelekea hatua inayofuata. Kwa sababu last season tunakumbuka alipoteza mechi mbili za mwanzo, lakini mechi ya mwisho alikosa ushindi, kwa hiyo akabakia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo MC Alger pamoja na Al Hilal Omdurman walifanya nini? Walikwenda. Kwa hiyo this time around wanaweza akawa wanakumbuka mchezo uliopita the way walivyokosea, lakini wakakumbuka msimu uliopita the way ambavyo walishindwa kutumia kiwanja chao cha nyumbani mechi ya mwisho. Kwa hiyo ikiwabidi wakiwa na siku nzuri kazini leo Young Africans, itabidi waondoke na ushindi kwenye mchezo wa leo.
Mbali na hapo, mara mwisho nilizungumza na wewe ukaniambia kwamba Young Africans wanaendeleza pengine pale wanakiendeleza kile ambacho wamekuwa wakifanya katika misimu mbalimbali. Leo ni mechi ambayo inatazamwa kwa ukubwa wake. Watu wengi pia wakiwa na matumaini kwamba kupata alama nyingine, kujiweka katika nafasi, lazima wanasema leo lazima Young Africans apate ushindi. Katika tukirudi nyuma kidogo katika mchezo ambao ulimalizika kule mjini Alexandria, kiujumla Mwalimu Pedro Goncalves aliingia kwanza kwa kuheshimu sana, kama aliingia kwa mbinu ya kujilinda sana, alianza na mabeki watano katika mchezo wa leo, licha ingizo la wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, lakini pia jana pia wamemtambulisha huyo wengine.
Kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja katika mechi iliyopita, Allan Okello, Depu, pengine katika mchezo huu wa leo mwalimu Pedro Goncalves pengine tutegemee kuona mabadiliko makubwa katika kikosi chake ukiachana na mechi iliyopita dhidi ya Al Ahly.
Changes zinaweza zikawepo, lakini sio kubwa kama hivyo unavyodhani, japo wingi unaanzia mbili. Lakini changes ninaziona kwa mbali. Either leo Mohamed Hussein anaweza akaanza au Yao Kouassi Attohoula akaanza. Yeah, ukiniuliza why, kwa nini changes hizo zimezitaja, kwa sababu Yao Kouassi Attohoula ni moja kati ya mafullback bora sana kama akiwa fit. Na tumeona hata impact yake the way ambavyo alivyokuwa ameingia kwenye last match uwanja wa Burj Al Arab pale mjini Alexandria. Lakini pia kwa Chadrack Boka pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe, yani ni ma fullback ambao ni kama amekubali kupeana zamu, lakini kuna mmoja ambaye sasa hivi anapata nafasi kubwa sana kucheza ambaye ni Mohamed Hussein Zimbwe. Lakini tactically kama itamuhitaji kuingia kiulinzi zaidi, itabidi Chadrack Boka aweze kuanza, au inategemea kati ya wachezaji wawili ni nani aliperform vizuri mazoezini kuelekea mpango kazi wa mechi husika. Iko ni kitu ambacho nakiona na nakitegemea. Lakini tukizungumzia sasa mchezo wenyewe husika, mbali na hizo changes, naona Young Africans wakienda vile vile na mabeki watano. Yeah, wakicheza kwa high discipline kama kipindi cha kwanza kabla ya bao la kwanza kufungwa katika uwanja wa Burj Al Arab, lakini kupunguza idadi ya makosa ambayo walioyafanya kule mjini Alexandria, kwa sababu ukiangalia kwa kiasi kikubwa Young Africans kuna muda walijitahidi kucheza kwa mfano Duke Abuya,
Dakika 5 za kwanza waliingia kwa maana kwa kujilinda, lakini dakika ya pili wakajilipua.
yeah, na kujilipua kule ni kutokana na substitution Mohamed Damaro Camara kufanyika, lakini yeah, Damaro ni kama kuna mistakes alikuwa anazifanya, japo alikuwa anacheza vizuri sana, lakini alivyotoka Mohamed Damaro Camara ni kama makosa ndio yalizidi zaidi. Yani kulikuwa na leakage katikati mwa kiwanja mpaka kwenye ule mstari wa mwisho wa ulinzi wa Young Africans. Kwa hiyo yale ni makosa tayari yalishafanyika, lakini pia imeshafahamika au tulikuwa tunafahamu kwa baadhi ya wachezaji wana uhatari mkubwa kiasi gani. Kwa mfano inavyosemekana Emam Ashour atakuwepo. Sasa sijui kama ni mind game au la, lakini anyways Emam Ashour sio National Al Ahly peke yake, kwa sababu kuna wachezaji zaidi ya 30 pale wapo pale, wakina Hussein El Shahat, wakina Aliou Dieng, wakina Marwan Atia pamoja na wachezaji wengine kibao. Wana wachezaji wengi wazuri na National Al Ahly. Nakumbuka niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram kabla ya michuano ya CAF kuanza, nilisema kwamba National Al Ahly wanakuja na rekodi mpya, yani wana wachezaji wengi ambao wameshinda lile taji kwa pamoja zaidi. Mfano mzuri ni Mohamed El Shenawy, Aliou Dieng, Mohamed Hani, Rami Rabia ameondoka ambaye ndo alikuwa anaongoza kushinda mataji mengi yale. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao wameshinda mataji mengi sana. Kwa hiyo kupitia wale wachezaji wapya wakina Zizo na hata kina Emam Ashour, wanaambiwa kabisa the way ambavyo jamani, hili taji tulishazoea kushinda. Kwa hiyo tunahitajika tushinde mara nyingi zaidi. Yani tumeshinda mara nyingi, lakini bado kama kuna possibility ya kushinda mara nyingi zaidi na kikosi chetu bora tulichokuwa nacho, itabidi tushinde mara nyingi zaidi. Kwa hiyo Young Africans sasa leo wanahitajika kuwa na umakini kweli kweli, tena kuwa na umakini zaidi hata ule wa kipindi cha kwanza before goli kufungwa kule mjini Alexandria chini Misri. Why? Kwa sababu una Mahmoud Hassan Trezeguet, one among of the clinical players.